Akasema fungu la tatu, Mwanzo 1 fungu la 3 kinasema kwamba and God said let there be light. Mungu akasema na iwe nuru, let there be light, yaani na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Ukiulizwa Mungu aliumba nini siku ya kwanza, jibu: Mungu aliumba nuru. Ukiulizwa dunia ilikuwaje, jibu: dunia ilikuwa ukiwa, ilikuwa empty and void, ilikuwa ukiwa, ilikuwa haina kitu. Hiyo ni siku ya kwanza. Leo na hiyo ambayo tunasoma inaitwa Gospel in Creation, yaani injili ya milele katika uumbaji, Gospel in Creation. Na ndio Creation Week. Mungu aliumba nini? Aliumba siku ya kwanza nuru. Gospel in Creation, injili gani tunasoma hapo na ni jambo gani tunajifunza hapo juu ya nuru ambayo Mungu alifanya? Ni kwamba nuru ya msalaba wa Kristo ikimulika katika moyo wako, wewe ulikuwa kama dunia ambayo ilikuwa haina sura, dunia ambayo haina sura, dunia ambayo haikuwa na mahali Roho wa Mungu angekaa, dunia ambayo ilifunikwa na maji, dunia ambayo ilijaa giza, mpaka Mungu aliposema iwe nuru, nayo nuru ikawepo.